Bwana akamwambia Musa, mwambie Farao, Bwana asema hivi, waache watu wangu waende ili waniabudu. Ukikataa kuwaachia, nitakujazia nchi yote ya Misri kwa chura. Chura watapanda ndani ya nyumba yako, chumbani kwako, kitandani kwako, nyumba za watumishi na watu wako, na hata katika majiko na vyombo vyao. Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni anyooshe mkono wake juu ya mito, vijito na mabwawa, na awatoe chura juu ya nchi ya Misri. Haruni akanyoosha mkono wake juu ya maji, chura wakatoka, wakajaza nchi ya Misri. Lakini wachawi wa Misri wakafanya hivyo, na uchawi wao wakaleta chura. Ndipo Farao akawaita Musa na Haruni akasema, mwombeni Bwana awaondoe chura, nami nitawaachia watu waende watoe dhabihu kwa Bwana. Musa na Haruni wakamwomba Bwana kuhusu chura. Bwana akafanya kama alivyosema. Chura wakafa ndani ya nyumba, vyuwa na mashamba. Watu wakawakusanya kwa mafungu, nchi ikaanza kunuka. Lakini Farao alipoona faraja imerudi, moyo wake ukawa mgumu, hakuwasikiliza tena. Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni anyooshe fimbo yake na ipige mavumbi ya nchi, na iwe chawa katika watu na wanyama. Wakafanya hivyo. Haruni akapiga mavumbi ya nchi kwa fimbo yake, yakawa chawa kwa watu na wanyama. Nchi yote ya Misri ikajaa chawa. Wachawi wakajaribu kufanya hivyo, lakini hawakuweza. Chawa wakaendelea kuwa juu ya watu na wanyama. Wachawi wakamwambia Farao, huu ni kidole cha Mungu. Lakini moyo wa Farao ukaendelea kuwa mgumu. Bwana akamwambia Musa, inuka asubuhi na umkabili Farao atakapotoka mtoni, mwambie, Bwana asema, waachie watu wangu waende waniabudu. Usipofanya hivyo, nitakuletea maini makali, nzi wengi nyumbani kwako na watumishi wako, watu wako, na nchi yote itajaa maini. Lakini nitatofautisha nchi ya Gosheni wanakoishi watu wangu, hakutakuwa na maini huko, ili ujue kwamba mimi ni Bwana katikati ya nchi. Bwana akaleta maini makali wengi sana, wakaingia nyumbani, nyumba ya Farao na nchi yote. Nchi ikaharibika kwa sababu ya maini. Farao akamwita Musa na Haruni akasema, nendeni mtoeni dhabihu kwa Mungu wenu, lakini ndani ya nchi hii. Musa akasema, haiwezekani. Dhabihu tunazotoa ni chukizo kwa Wamisri. Wakituona tunatoa, watatupiga mawe. Tunaomba tuende safari ya siku 3 jangwani, tukamtolee dhabihu Bwana kama alivyotuamuru. Farao akasema, nitaruhusu mwende jangwani, lakini msiondoke mbali sana, na mniombee pia. Musa akasema, nitatoka sasa na kumwomba Bwana maini yaondoke kesho, lakini usitudanganye tena kwa kutuachilia watu waende. Musa akamwomba Bwana, Bwana akayaondoa maini yote, hakusalia hata mmoja. Lakini Farao hakufanya moyo wake kuwa mgumu tena, wala hakuwaruhusu watu waende.